Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Planta Media.
Yes, all the way kutoka kule Tanzania, jiji lenye vipaji vyake bwana, kwamba jana usiku Diamond Platnumz alidondosha video clip fulani hivi katika ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha akiwa kule Paris nchini Ufaransa, akiwa anahesabu manoti mengi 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 mno. Nadhani kama unavyoona kwenye video kwamba sikutaka nikuonyeshe picha nikakuchukulia na clip kenyewe ukaona, nikaona kwamba kwa nini nimekanyaka, na kama nimekanyaka bwana, nikusogezee vitu ambavyo vina happen katika posti hiyo. Ikumbuke wakati Wasafi Festival inaanza, Diamond Platnumz aliwahi kuposti video akionyesha mapesa yake mengi yakiwa katika mtindo wa shillings. Nazungumzia pesa ya Tanzania halali, shilingi. Zilikuwa ni manoti mengi ya 10,000 10,000, pembeni akiwa mwanadada Tanasha. Nadhani hiyo video clip imebamba sana, na moja kati ya video zetu za nyuma ukiziangalia utaziona, na kama hujawahi pia fanya kupita utaziona. Sasa kilichojiri ni kipi? Kwamba baada ya kuonyesha yale mapesa, bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mtu mwenye upole wake huyu, alimfuata na akamsisitiza na kumkemea kabisa kwamba asirudie tena tena na tena kuyaposti mapesa yake. Sasa Diamond Platnumz aliitikia wito na akaenda akamsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 na akamwahidi kutofanya hivyo tena. Sasa bwana, kitu kiapo kimevuja, unaonaje, imekaaje? Na hii ameiposti siku ya jana usiku. Bwana, amevunja maamuzi ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ama vipi? Lakini ikumbuke kwamba hapo sio Tanzania. Hapo ni Ufaransa, Paris, umeona. Na mwanzo wa sababu ya Jakaya Mrisho Kikwete kumwambia asionyeshe hayo mapesa ilikuwa ni kwamba alimsisitizia kwamba kuna wenzako ambao wanalala njaa, na wenzako wengine hawana hata pa kuitafutia, hana hata mia, hana hata buku, watoto wengine wameacha hadi shule, wewe unachezea, unazihesabu kuzionyesha. Basi kwamba na pia kitu kingine kwamba pesa nyingi kama zile kuzichezea ni kudhidhalilisha pesa na kuiondoa uthamani wake. Bwana, ndio maana hata Ulaya huko Marekani wenzetu wanatumia dola ambazo zilishapita na wakati katika kuweti au pesa bandia katika shooting za video zao, lakini hii ni real ni bwana, hizo ni dola ambazo zinakaribia takribani bilioni 3.5. Umeona, ni pesa nyingi mno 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 ambazo kwa pesa za Kitanzania tunaweza kusema ni milioni 3,000 na milioni 51. Umenisoma hapo, nadhani imekaa poa hiyo. Umeona? Sasa nikupitishie kurasa za comment ambazo zimefanya matusi mengi ya kikejeli kabisa, na wengine wakimbeza, wengine wakimsifia, lakini naomba nikupitishe tu na comment hizi hapa hizi ambazo ni za kumbeza au za kumkashifu Diamond Platnumz. Kuna wengine ambao walikuwa wanaongelea ushabiki, lakini naomba nipite na wewe katika komenti kama hizi. Umeona? Komenti ya kwanza, huyu anaitwa Priska Kisuda. Bwana ameongea na kumwambia kwamba unaringishia hela wakati baba yako anaumwa, unashindwa hata kumpeleka akatibiwe, na watoto nao matumizi hutoi, unalelewa na mwanaume mwenzako. Bwana, ya chini chini kwa watu wanaamua kufukua kwamba Diamond Platnumz ana pesa lakini hahudumii familia yake, hahudumii baba yake, lakini mwisho wa siku kwamba kumbe hata watoto wake analelewa na mwanaume mwingine huko South Africa. Bwana, comment lingine hili hapa limedondoka, huyu anaitwa Beiche Empire ambayo alisema ya kwamba ulituambia kuwa hutoonyesha tena hela kama vile ulifanya Mwanza. Ndio maana nikakwambia pale mara kwanza, kama nakumbuka, nilikwambia mwanzo wa video kwamba alionyesha kule kupitia Wasafi Festival Tour. Na akaendelea kusema kwamba maana ulipoenda kukutana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikwambia kuwa kuonyesha hela sio vizuri kwa sababu wapo watu wengi hawana hata hiyo kesho yao. Kwa hiyo Ukijaliwa riziki kama hiyo si vizuri kuionyesha, maana wengine hawakupata. Sasa leo mbona unarudia tena? Riziki ni ngumu mtaani huku kaka. Akamtagi pale Diamond Platnumz na kumtaka na kumsihi kabisa kwamba asionyeshe onyeshe pesa. Basi huyu hapa Don Chudu naye amekomenti akaandika dafu, akatoa tusi zito sana la kumtusi mama yake. Bwana walai, hapa ndio Mungu huaga simuelewi kabisa plani zake. Mmoja analala njaa, mmoja anachezea pesa. Do. Bwana jamaa kamtaja Mungu na akadondosha na comment kabisa. Lakini kuna comment hapa kutoka kwa Aristote kwamba hii amemsifia, lakini kwa nimeipenda, ngoja acha nikusomee kwamba si unajua Aristote mzee wa kupaisha, kwamba akamhashtag Diamond Platnumz afu akaandika ile komesha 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 toka shini Simba watu tuna enjoy, umeona eh? Na hapa chini yake kama amemreplay huyu Esma Platnumz akamhashtag Aristote akamwambia yani kaniweka vikao mpaka nao nina madripu. Wala hizo ni pande tu za comment, lakini nakuendelea kudondosha comment ambazo zime hang out, zimetrend na matusi mengi kabisa. Kuna mmoja hapa anaitwa Sashi Sashi underscore Willy ameandika mstaafu Rais Kikwete, si alikushauri uachane na tabia hiyo jamani? Umeona basi kwamba watu wengi sana wanambedha, umeona kwamba kuna watu wengine, huyu hapa anaitwa Apollo hashtag bin hashtag JRR akawa ameposti comment kubwa hii hapa akiandika, yani wewe ungekuwa una pesa kama mengi tusingelala hivyo, vijisenti tu unatambishia timu offshore fake, WCB everything is fake, na ushamba wako wa Kigoma show uliyepiga unakuja kutamba Instagram, ushamba na uchoko. Bwana samahani kwa kutokana hapo, kutokana nimepitiwa na comment hii kama alivyoandika WCB akaika tena tusi hilo. Wengi wananasubiri mapovu ya feki mashabiki. Bwana ujamaa basi kwamba mwisho wa siku alidondosha ni comment nzito. Umeona, lakini mwisho wa siku kuna akaunti hapa naiona imeandika Diamond Platnumz. Hii ni sio Diamond Platnumz, hii imeandika Diamond Platnumz. Akaandika huna lolote matako wewe, kazi kutafuta kiki hadi misibani, nilikuwa nakukubali kumbe boya tu, huna jipya boya wewe. Bwana huyu ni shabiki wake inaonekana damu kabisa, ameandika hadi katika ukurasa wake wa Instagram ameandika jina la Diamond, lakini leo hii anaandika matusi mengi mengi kama haya unavyoyaona. Bwana kwamba naweza tu umeona nikakusomea replay za huyu jamaa. Watu wengi sasa bwana matusi ni wengi sana umeona. Na kuna mwingine hapa anaitwa Sali wa Hamisa Mobetto. Bwana akasema nikisema wewe ni mshamba na chambwa, hasa hizo pesa unamringishia nani? Unafikiri utazikwa nazo? Na ukifa na watu watazigombania hizo pesa, maiti yako watakuwa hawana shobo nayo. Bwana maneno mengine yanagusa na yanakonga kabisa. Mwingine huyo hapa anaitwa Jabiri 87 Makame. Unakosea sana, huhitaji kuonyesha ili watu wajue kwamba una fedha. Napenda jitihada zako na namna unavyojituma, lakini tabia zako hazipendezi. Akamhashtag kabisa Diamond Platnumz. Umeona? Nyingine hapa ambayo comment pia naona imeshika nguvu, ina likes nyingi sana. Huyu anaitwa Malkia wa Kingoni. Wale amedondosha mcomment hapa, na mihela yote hiyo unashindwa kumlea Dylan. Akaeka vialama vya kucheka emoji hivi, tupumzishe kaka. Wengi wasiomjua Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto aliyezaa naye, anaitwa Dylan. Wale inasemekana kwamba jamaa amesitisha kama matumizi fulani hivi kutoka kule kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Basi huyu hapa anaitwa Tizi Bab Kubwa, naye ameachia comment yake. Umeona? Bwana kwamba comment inasemaje kwamba Mayweather anaitunza familia yake, hata akionyesha hela hatumshangai. Sasa wewe hela zote hizo umeshindwa kumsaidia baba yako apate matibabu, au ndo kinacho Kuingizia pesa. Huyu ameweka fumbo fulani hivi kama ilisikika kiskendo fulani kama Diamond anashirikiana na mambo ya Freemason, ndio maana hataki kumsamehe baba yake, ama pesa anazotumia ni kwa ajili ya kumtesa baba yake. Bwana, iko hivi. Bwana, kwamba kuna comment ya star mkubwa hapa wawili, namzungumzia Irene Uwoya na Country Boy. Kwamba Irene Uwoya ameandika tu chibu chibu. Hakutaka kuonyesha kitu kingine, na Country Boy amekomenti akaandika Mondi. Kwamba lakini comment nyingi zinaonyesha kabisa hapa kwamba wakimtaka Diamond Platnumz na wakimsii na kumwashtaki kabisa akaunti hii ya Jakaya Mrisho Kikwete kwamba analiona hili swala, lakini kwamba ni sikusahau mpenzi mtazamaji, dondosha comment yako hapo chini kwa kucomment chochote ambacho kuhusiana na Diamond anachokifanya ni sahihi, kuonyesha mapesa mengi na kumkataa babake mzazi akiendelea kuteseka mpaka amepelekwa nje na mtoto mwingine ambaye sio wa kumzaa. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hala.